Hata kama ni lita 10,000 20,000 kwa siku, potelea mbali, lakini watoto wa kike wanakaa kwenye mazingira ambayo hawatoki kwenda kutafuta maji huko na kukutana na mabazazi.
Agizo hilo amelitoa akiwa kwenye mwendelezo wa ziara yake ya kukagua miradi ya elimu na afya pamoja na maji katika wilaya ya Handeni mkoani Tanga kuweza kusimamia na utekelezaji wa upatikanaji wa maji katika shule za sekondari za wasichana.
Nimemwambia mkurugenzi mwenzako wa Kilindi, mniambie eneo ni hili hapa, ekari 100 minimum na pawe pana maji. Hayo swala la kuwa na maji, huyu atakuja na timu yake watapima, ili watoto wakikaa hapo kwenye bweni, tunanyanyua, tunachimba visima virefu, tunapandisha maji juu, hata kama ni lita 10,000 20,000 kwa siku, potelea mbali, lakini watoto wa kike wanakaa kwenye mazingira ambayo hawatoki kwenda kutafuta maji huko na kukutana na mabazazi. Kwa hiyo hilo ni condition precedent, lazima pawe na maji. Kwa hiyo
Meneja wa RUWASA mkoa wa Tanga Upendo Rugongo hapa akagiri kupokea maelekezo ya mkuu wa mkoa na nini utekelezaji wa agizo hilo ili kufanikisha jambo hilo kwa haraka.
Kwa hiyo tutahakikisha maagizo haya yanatekelezeka kwa vitendo. Tutaanza hapa kwenye shule yetu hii ya leo, lakini na shule zote ambazo hazina huduma ya maji, hata ambazo si za bweni, nazo zitapelekewa huduma ya maji kwa kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya utafiti wa kina kuangalia maji chini ya ardhi na tuweze kuchimba visima ili watoto wawe na afya, lakini waweze kusoma salama na waweze kutumia muda wao vizuri baada ya kwenda kutafuta maji kwa ajili ya mabweni, basi waweze kusoma na kuongeza tija katika taifa letu.
Akiwa katika kituo cha afya cha Sindeni kinachojengwa kwa fedha za miamala, akatoa maagizo kwa kukamatwa mafundi wakuu wawili wanaosimamia ujenzi huo baada ya kutokamilisha malipo ya mafundi wadogo ambao wanatekeleza ujenzi huo.
Jengo hili ndio jengo la kwanza mkoa mzima, mkoa mzima wa Tanga. Hili ndio jengo la kwanza. Haya ndio majengo ya kwanza katika vituo vya afya vya tozo vya Mama Samia. Hii ndio ya kwanza. Na taarifa niliyopewa, hela wamepewa. Yasini kapewa hela yake yote na Jabiri kapewa hela yake yote. Jabiri naye mule ndani, Yasini namtafuta. Mtafute Yasini msweke ndani naye mpaka alipe hela ya watu.
Hii ni Mwambela Online TV. Jina langu ni Dominic Maro.